Leo mama yake Akili alileta karatasi kubwa na kuziweka kwenye ukuta kwa ajili ya Akili kuchora. Akili alifurahi sana kuigiza kama mwalimu na kuwafundisha wazazi wake na baby brother. Aliwafundisha kuhesabu na walishiriki kwenye somo pia. 1, 2, 3. Hey, kufundisha ni kazi ngumu, si ndio Akili? Usiku mwema. Aha, umerudi Lala Land Akili.
Friends?
Sijui rafiki zako wako wapi. Watakuwa wapi leo? Akili, subiri. Shh, sikia. Unaisikia hiyo?
Friends!
Hello.
Hello, I am Akili.
Hello, Akili. It's nice to meet you. I am Teacher Malia.
Teacher?
Ndiyo, walimu wanafundisha, wanatusaidia kujifunza.
Nice to meet you, teacher. I like to learn.
Oh, vizuri sana Akili. Inafurahisha sana umekutana na mwalimu. Unaweza kwenda naye shule na kuwatafuta rafiki zako.
What do you want to learn, Akili?
Akili anataka kujifunza vitu vingi tofauti. Anataka kujifunza kwa nini mvua inashuka toka angani. Anataka kujifunza kwa nini nyoka hana miguu. Na anataka kujifunza kwa nini mayai yanavunjika yakidondoka, lakini mawe hayavunjiki.
You can learn with us here at school.
School!
Oh, kuna vitu vingi sana ambavyo Akili anataka kujifunza.
Hello, teacher! Hello, Akili! Hello, Happy Hippo!
Hello, Happy Hippo.
Woohoo! It's the first day of school! Yay!
Inafurahisha sana. Ni siku ya kwanza shuleni na watoto wote wa Lala Land wamekuja hapa kujifunza.
Oh, Bush Baby.
Oh jamani, Bush Baby ana huzuni kuiacha familia yake na kwenda shule leo. Lakini Mwalimu Milia ni mwema sana. Ataweza kumsaidia ajisikie vizuri. Kuna muda inabidi wazazi wakuache shuleni na unaweza ukaogopa. Lakini usiogope, watarudi kukuchukua baadaye.
Hello, Bush Baby!
Hello, Bush Baby! The hippo jumped in the mud. It was so nice and muddy. She loved the
Happy Hippo anafurahia sana shule. Ana hamu ya kuwaonyesha wenzake maneno yote anayoweza kusoma na kufanya mazoezi ya kusoma vitabu vikubwa zaidi vyenye maandishi madogo.
Akili?
2 feet, 1 foot, spin, 2 feet, spin, star, ta-da!
2 feet, 1 foot, spin, ah! Ow!
Akili?
Ah! Oh!
Come in, it's time for school. What's wrong, Akili?
Happy Hippo can read. Little Lion can jump, jump, jump. Butch Baby can draw. I can.
You can learn, Akili. You can learn at school. You just have to try.
Ndiyo Akili, sio lazima ujue kufanya kila kitu sasa hivi. Unaweza kujifunza kuvifanya. Na shule ni mahali unapoweza kujifunza. Unatakiwa tu kuja na kujaribu na kuendelea kuvifanyia mazoezi. Na sio lazima ufanye mwenyewe. Mwalimu wako yuko hapa kukusaidia.
I can help you learn. Hello, students.
Hello, teacher!
Let's sing a song.
School, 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 we love school. Let's go to school today. School, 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 we love school, where we learn and play. Teacher, help us to learn. La, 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 la. Let's play and learn. La, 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 la. School, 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 we love school. Let's go to school today. School, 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 we love school, where we learn and play.
Oh, Akili atajifunza mambo mengi sana shuleni leo. Kwanza kuna mchezo wa kumbukumbu. Mwalimu anaweka picha za wanyama juu chini na unatakiwa kugeuza na kutafuta mwenzake. Unatakiwa kujaribu kukumbuka mnyama mwenzake yuko wapi.
Rhinoceros, ceros, ceros? Oh, not a rhinoceros.
Your turn, Akili.
Rhinoceros! Rhinoceros! Yay!
Yay, Akili!
Na sasa ni muda wa kupaka rangi picha.
Ta-da!
Kupaka rangi na brashi inaweza kuwa kazi ngumu. Kwa hiyo unaweza kuanza kwa kupaka na vidole, alafu ukishaweza ndio unaweza kuanza kutumia brush. Endelea tu kujaribu na kujifunza. Na sasa ni muda wa kujifunza herufi. Oh, Akili, unaijua ile herufi? Ipo kwenye jina lako.
A is for Akili.
A makes the ah sound.
Kuna vitu vingi ambavyo Akili havijui bado, lakini ni sawa. Shule ni mahali ambapo unaweza kujifunza vitu vipya na mwalimu yupo kwa ajili ya kukusaidia.
I love school.
Akili.
Goodbye, teacher. Goodbye, friends.
Goodbye, Akili.
Goodbye, Akili.
Ni muda wa Akili kuanza siku mpya. Leo ataenda shule na ana hamu kubwa ya kujifunza mambo mengi mapya shuleni leo.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet.
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo? Herufi A, herufi A, herufi A, herufi A. Nionyeshe herufi A.
Mambo herufi A.
Nadhani herufi A ina njaa. Watoto, herufi A itakula nini leo? Aha, nafikiri herufi A inataka kula embe na inatoa sauti E. Kama mnataka kula embe, semeni E. Watoto, mnaweza kuisaidia herufi A kutafuta embe lake tamu?
Ndiyo.
Herufi A, tusubiri. Aha, herufi A inataka kuchukua basi hadi kwenye mwembe. Wazo zuri sana herufi A. Oh, kuna mabasi mawili. Watoto, mnaweza kuisaidia kutafuta basi lenye herufi A? Inafanana na rafiki yetu herufi A. Onyesha kwa kidole chako basi la herufi A ukiliona. Basi lipi ni la herufi A?
Ile pale.
Kazi nzuri sana watoto, mmelipata basi la herufi A. Tushangilie wote na herufi A kwa kutoa sauti E.
A.
Kwa heri herufi E.
Herufi A imeuona mwembe. Herufi A ina hamu sana ya kula embe tamu sasa. Herufi E, herufi E, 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 E. Twende tukatafute embe. Oh oh, kuna jiwe kubwa limezuia njia. Herufi E, unaweza kupita jiwe hili na kufika kwenye mwembe? Oh, kumbe sio jiwe, ni kobe. Kobe anafurahi sana kuiona herufi E. Herufi E ni herufi anayoipenda sana kobe. Aha, nafikiri kobe anataka tuiandike herufi E kwenye gamba lake. Watoto, mnaweza kuiandika herufi E kwa ajili ya kobe?
Ndiyo.
Tunaanzia wapi kuandika? Vizuri kabisa. Tunaanzia katikati, halafu tunaenda juu, kisha tunazunguka. Oh, kuandika herufi E kumemfurahisha kobe. Kobe anataka tuiandike tena. Watoto, mko tayari kuiandika herufi E tena?
Ndiyo.
Andaeni vidole vyenu. Tunaanzia katikati, halafu tunaenda juu, kisha tunazunguka. Herufi E. Oh, kumbe tumesahau. Tunatakiwa kwenda kwenye mwembe tukatafute embe tamu kwa ajili ya herufi E. Labda rafiki yetu mpya Kobe anaweza kuipa lifti herufi E. Herufi E, herufi E, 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 E. Twende tukatafute embe. Tumefika kwenye mwembe sasa. Ni muda wa herufi E kupanda juu kutafuta embe tamu. Herufi E inafurahi sasa. Watoto, Na nyie mnafurahi kama herufi E? Semeni E kama mnapenda kula embe. Oh, angalia, kuna maembe matatu kwenye mti huu. Watoto, mnaweza kuisaidia herufi E kuchagua embe la herufi E. Kumbuka, inaonekana kama rafiki mzuri herufi E. Nyosha kidole embe la herufi E kama umeliona. Je, hii ni herufi E?
Hapana.
Na hii je, ni herufi E?
Hapana.
Na hii ni herufi E?
Ndio.
Kazi nzuri watoto. Mmeisaidia herufi E kupata embe la herufi E. Tushangilie pamoja. Semeni E kama mnapenda kula embe.
E.
Wow, herufi E inamgawia embe rafiki yake Kobe. Sasa inataka kushirikiana kula embe pamoja na rafiki zake herufi nyingine. Herufi E, herufi E, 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 E. Twende tukatafute embe.
Mimi ni herufi A, ninatoa sauti A.
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.
Boop-de-doo, flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
Maumbo, maumbo yapo kila sehemu. Umbo nalopenda ni mraba. Mraba una pande nne sawa, lala. 1, 2, 3, 4. Mraba una pembe nne, la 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 la. 1, 2, 3, 4. Maumbo, maumbo yapo ya kila rangi. Umbo nalopenda ni duara. Duara lina pande moja, la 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 la. Linazunguka. Duara halina pembe, la la la. Kama herufi O. Boksi lina umbo gani?
Mraba.
Sahani ina umbo gani?
Duara.
Vigae chini ni vya umbo gani?
Mraba.
Magurudumu kwenye gari yana umbo gani?
Duara.
Maumbo, maumbo yapo kila sehemu. Naona duara, naona mraba. Maumbo, maumbo yapo kila sehemu. Naona duara, naona mraba. Chungwa ni la umbo gani?
Duara.
Chungwa juu ya boksi, juu ya sahani, juu ya kigae, juu ya tembo mkubwa ni umbo gani? Ni duara juu ya mraba, juu ya duara, juu ya mraba, juu ya tembo mkubwa.
Moja, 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 mbili, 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 tatu, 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 nne, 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 tano, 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 moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, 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 saba, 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 nane, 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 tisa, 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 10, 10, 10, 10, 10, 10, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Let's learn how to care about each other. Leo mwalimu aliingia darasani na mwanafunzi mpya. Alituambia rafiki yetu mpya anaitwa Aiki na tumkaribishe vizuri. Aiki alikuja kukaa nyuma yangu. Nilitaka kumsalimia na kumwonyesha mdoli wangu, lakini alikuwa anaangalia chini. Tulivyokuwa tunacheza nje, nilimwona Aiki amekaa mbali na sisi. Alikuwa peke yake, ikanifanya nimwonee huruma. Nilikumbuka siku ya kwanza nilivyoanza shule, nilivyotaka kucheza na wenzangu, lakini nilikuwa na aibu sana. Nikawa peke yangu. Sikutaka Aiki ajisikie vibaya kama mimi nilivyojisikia. Nikawaambia marafiki zangu tumwambie Aiki acheze na sisi. Wote tulimsalimia Aiki na tukamuuliza angependa kucheza nini. Aiki hakusema kitu. Alitaka kuruka kamba? Kidali je? Lakini nikakumbuka Aiki hawezi kukimbia. Kwa hiyo nikamwambia tucheze na mdoli wangu. Lakini Aiki alinipiga kidali alafu akakimbia. Kumbe alikuwa anaweza kucheza kidali. Wote tukaanza kukimbiza. Tulifurahi sana kucheza kidali na Aiki. Na tuliona tulivyomwambia acheze na sisi ilimfanya azoee shule mpya. Wote tukawa marafiki zake wapya. Tuliporudi darasani, Aiki hakukaa peke yake tena. Alikaa meza moja na rafiki. Tulikuwa tunajifunza hisabati. Nilifurahi kwamba tulipomkaribisha Aiki acheze na sisi, tulimfanya asiwe na aibu tena mpaka darasani. Sasa wote tunaweza kujifunza kwa pamoja. Our health is so important.
Kukiwa na nyota angani, unatakiwa uwe kitandani. Mwezi ukiwa unang'aa, ni wakati wa kuzima taa. Fumba macho, pumzisha kichwa, hapa kitandani kuna amani. Siku imefika mwisho, lala salama mtoto, ondoa hofu na shaka, usiku tapita haraka. Utaona mtoto, usiku kwako ni rafiki, kulala vizuri Kunakuza akili. Utaona mtoto usiku kwako ni rafiki. Kulala vizuri kunakuza akili. Punde utakuwa ndotoni, utaona dunia yako. Kushangaa maajabu ni sawa, usisahau kunirudia. Fumba macho, pumzisha kichwa, hapa kitandani kuna